Mtazamaji, endapo ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukuletea habari ambazo zinajiri kila wakati. Muda mchache uliopita, mashambulizi makubwa kadhaa ya anga na moshi mwingi umeonekana ukipanda juu angani kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kulingana na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, limeeleza ya kuwa, na hapa nanukuu, tumeona pia na kusikia makombora yakirushwa kutoka ndani ya Gaza kuelekea Israel, huku moshi ukionekana angani kutoka kwenye sehemu za mfumo wa Israel wa kujilinda dhidi ya makombora wa Iron Dome. Hakuna dalili hata kidogo kwamba mapigano ni ya kiwango cha chini baada ya kusitisha mapigano. Badala yake hapa ni kama ilivyokuwa wakati wa awali wa operesheni ya ardhini ya wanajeshi wa Israel IDF. Mwisho wa kunukuu. Wakati hayo yakichomoza, jeshi la Israeli linaonekana kuangusha vipeperushi vya kuwaonya wakazi wa Khan Yunis kusini mwa Gaza kuelekea kusini zaidi kwa usalama wao. Picha zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii za kipeperushi hicho ambacho kinasema Khan Yunis ni eneo hatari la mapigano, na kuambia watu katika maeneo ya mashariki mwa jiji hilo kuelekea kwenye makazi karibu na Rafah jirani na mpaka wa Misri. Vipeperushi sawa vya onyo vimeangushwa katika baadhi ya maeneo tangu vita vilipoanza kama sehemu ya kile IDF inasema ni njia mbalimbali za kuepuka kuwadhuru raia katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na hali ya mambo huko katika ukanda wa Gaza? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, share, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.